Habari za wakati huu mtazamaji, kutoka mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini. Jina langu ni Joyce Makwata na huu ni utabiri wa leo kwa muda masaa 24 yajayo kuanzia saa 3 usiku. Kutokana na uwepo wa vipindi vya mvua kubwa katika maeneo ya mkoa wa Kagera, hali hiyo imeweza kuleta athari mbalimbali, na ilipofikia saa 3 asubuhi ya leo kituo cha Bukoba kimepima milimita 110 za mvua. Hali hiyo inatarajiwa kuendelea kwa hapo kesho, ambapo vipindi vya mvua kubwa katika maeneo hayo ya mkoa wa Kagera vinatarajiwa. Hata hivyo, upepo mkali na mawimbi makubwa yanatarajiwa katika maeneo yote ya mwambao wa pwani. Na kwa leo usiku, mtazamaji, tunatarajia maeneo ya Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache. Mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani, nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Kagera yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Mara, Simiyu, Mwanza, Geita pamoja na Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho maeneo ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Kagera yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu yenye mvua, ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Geita, Mwanza pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mikoa ya Shinyanga na Simiyu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Maeneo ya mkoa wa Kigoma kwa hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Tabora pamoja na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Maeneo ya kanda ya kati pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla na yenye vipindi virefu vya jua. Hata hivyo, katika mikoa ya Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla na yenye vipindi virefu vya jua. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja pamoja na mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa tuna la ziada. Endelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini.